Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa kutupa neema na kibali na uhai na nguvu za kuwa tena mahali hapa siku hii kwa ajili ya darasa la neno la Mungu. Tunaendelea na upendo wa Mungu. Somo letu ni upendo wa Mungu. Wiki iliyopita tuliangalia shida kubwa inayokabili kanisa kuhusu habari za upendo. Tukaona ya kwamba ubinafsi au kupenda dunia, kufanana na dunia hii, ndio tatizo kubwa zaidi. Kufanana na dunia, kutaka kujulikana sawasawa na dunia hii, taka watu wakupende, wavutiwe na wewe. Tukajiuliza maswali mengi, ni nini msukumo wangu na wako juu ya Ukristo wetu, wokovu wetu? Kwa nini tunakuja kanisani? Nini kinatusukuma? Lakini tulipata kuangalia upendo kwa maskini. Tukaona Biblia yote inasema sana upendo kwa watu, tupendane si kwa sisi, lakini hasa tuwapende watu maskini. Tuliangalia vizuri Yesu anavyosema, maandiko yanavyosema kwenye Agano la Kale, Agano Jipya. Lakini mwisho tulisema kwamba watu maskini wapo na sisi, inabidi tuwatafute kule waliko, tuwapate, tuweze tukawatendea mema, tuweze tukawapenda. Kwa ujumbe huu ni wa wakati, tupo tunaelekea mwezi huu mwishoni, tutakuwa hapa na wahitaji wengi, lakini tumetoa nafasi kila mtu anayefika hapa aweze kumtafuta mtu maskini kwenye maeneo yake, amlete tuweze tukawakirimu. Ni mapenzi ya Mungu hayo. Tunataka tushiriki wote. Haleluya. Kwa hiyo usije ukasema kwamba haukuwa na nafasi ya kumsaidia maskini, haukuwa na nafasi ya kumvisha asiye na nguo, ya kumlisha asiye na chakula. Tunayo nafasi hii kama mwili wa Kristo. Kila mmoja ana nafasi sawa, tuitumie. Bwana Yesu asifiwe. Kuwatafuta watu kama hao na kuwaonyesha upendo, hilo ndio kusudi la Mungu. Ndicho Mungu anachokisubiri kutoka kwetu. Mungu anatafuta huku kanisani huku watu ambao wako tayari kulipa gharama ya imani yao kwa kuwapenda wengine, hasa watu wahitaji. Hatafuti kitu kingine. Siku tutakaposimama mbele za Yesu tutapata kujua mambo yaliyokuwa muhimu kwa Bwana ni yapi. Kuna vitu tunahangaika navyo ambavyo wala havimshtui Mungu, wala havimvuti Mungu, bali kuna vitu tukifanya vinagusa moyo wa Mungu, vinamvuta. Kuwagusa maskini, kuwatafuta watu maskini, kuwagusa maisha yao kunagusa moyo wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba anayemsuta maskini anamsuta muumba wake. Haleluya. Maana Mungu anasema ukimsuta, yani ukimsengenya, ukimnyanyasa, ukimkandamiza maskini, unamkandamiza yule aliyemweka. Mahali pengine katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati Nasema maskini hawatakoma katika nchi. Maana yake maskini watakuwepo siku zote duniani kote, utawakuta maskini. Nenda kule ambako unadhani kwamba ni nchi tajiri na bado utakuta maskini, utakuta sehemu za maskini, utakuta watu wanaomba kila mahali. Ukimsuta maskini, umemsuta yule ambaye amemweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alisema wakati mama yule anakuja ananunua perfume nzuri, anaipasua, anaanza kumpaka Yesu. Wale wanadini wale marafiki za Yesu, marafiki za Yesu. Na mimi ni marafiki zangu kweli, maana napenda sana kuwatumia mfano yao. Haleluya. Wakaanza kusema, hii yote hii kwa nini anaipasua? Singeuzwa, alafu hiyo fedha ingetumika kuwasaidia maskini. Kwa anapasua na mpaka huyu Bwana Yesu, wakati ni bei ghali kweli hii perfume. Zinaitwa marhamu kwa huko kwao, lugha za ki. Haleluya. Yesu akajua mawazo yao, akawasikia, akawaambia kwamba maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Haleluya. Maana yake ni nini? Maskini wapo kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Wapo, hawatakoma. Sasa ngoja nikwambie ninachoamini. Ninaamini maskini wapo ili watu ambao wamebarikiwa waweze wakahukumiwa. Ndio maana mahali pale Injili ile ya Mathayo nafikiri sura ya 25 ukianzia 31 pale. Ndio maana anasema ya kwamba Bwana atakapodhihirishwa basi atakuja na mwaliko wa malaika kutoka mbinguni, parapanda na malaika watawekwa kona hii waanze kuvuna. Watakapobagua kondoo na mbuzi, wataanza kuwaambia mbuzi. Unaelewa? Haleluya. Ondokeni ninyi mliolaaniwa na Baba yangu. Nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa uchi hamkunivisha, nilikuwa na kiu hamkunipa maji, nilikuwa nimefungwa hamkuja kuniangalia. Halafu anasema kwamba watasema lini tulikuona? Maana yake ni nini? Siku hiyo kwa kutokuelewa maandiko tutaanza hata kumwambia Bwana Yesu ni mwongo. Haleluya. Wakati ameshasema kwenye hili neno. Hata tutamwambia Yesu wewe ulikuwa mwongo, tulikuona lini? Tungekuona tungefanya hivi. Lakini maneno ya Yesu ni marahisi tu. Anasema jinsi mlivyomtendea mmoja wa wadogo hawa, mlifanya nini? Mlimfanya nini? Manake hao wadogo ni kina nani? Maskini. Basi. Kwa hiyo watu maskini wapo ili tukahukumiwe pale ambako tutashindwa kutimiza wajibu wetu wa kuwahudumia. Haleluya. Kuna wengine wakisema, hata mimi ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni maskini sawa, ngoja tuanze kukutafuta tukuhudumie. Lakini nataka kukuambia, tafuta watu maskini. Watu wengi naamini, na leo tunapomaliza kutafakari, nafikiri kwa maneno ya Mungu utakuwa ni shahidi. Watu wengi sana hawataka wainuke juu ya hali fulani, wainuke juu ya kiwango fulani, mahali fulani. Sababu moja tu, hawakuijua na hawajaifahamu kanuni ya Mungu ya kubarikiwa, ya kuinuka katika maisha yao ya uhitaji. Kanuni hiyo sio kupokea, ni kufanya nini? Kutoa. Tuliona wiki iliyopita maandiko yale, Matendo ya Mitume sio 25, 35 nafikiri. Yanasema kwamba Mtume Paulo anasema ni heri kutoa kuliko, heri mkono unaotoa kuliko. Na Bwana Yesu alionyesha hivyo hivyo. Ndugu zangu katika Kristo, hii haina maana hatupokei kutoka kwa watu. Mimi ninahitaji kupokea na Mungu anajua watu ambao napokea kwao. Haleluya. Na wewe unahitaji kupokea. Haleluya. Mungu anajua watu ambao unapaswa kupokea kutoka kwao. Lakini wako watu ambao wanapaswa kupokea kutoka kwako. Haleluya. Unawatafuta hao watu wewe ukatoa. Kama hutoi kwa wale ambao wanapaswa kupokea kutoka kwako, hakika hutapokea kutoka kwa wale ambao Mungu alikusudia upokee kutoka kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona ninavyosema kwamba wengi maisha yatabaki chini kwa sababu hatujajua siri na kanuni ya Mungu. Utasikia habari ya unyenyekevu wa moyo. Unajua Yesu asema jifunze kwa mimi ni mnyenyekevu, ni mpole wa moyo. Unaweza ukawa mnyenyekevu, mpole wa moyo mpaka utake kukanyaga sisimizi, lakini Mungu hakufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni kanuni yake, huo unyenyekevu wako, lakini mchoyo, unaosema wengine, unaonyosha vidole, lakini Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unakesha usiku kucha hapa, hutekelezi kanuni ya Mungu na wala Mungu hakuelewi na wala hakufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaguswa pale ambapo unashika amri zake, unatekeleza kanuni za kile ambacho ametuagiza. Akituagiza upendo na upendo kwa watu wahitaji kama msisitizo, tupendane kweli na tuweke msisitizo huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mtu ambaye anakutana na mahubiri au mafundisho ambayo ninatoa, mara nyingi ukisikia sana halafu ukaacha kupunguza namna unavyopenda hii dunia, kupenda party party za huku duniani, kila kitchen party, kila harusi wewe, kama ukisikiliza sana, usipojinasua huko ukaanza kurudi kwa watu wahitaji zaidi, nina wasiwasi kama vile kama unafuata kitu ambacho unafundisha hapa. Haleluya. Kwa sababu mafundisho ya hapa nafikiri ni ya kukutoa kutoka kwenye upendo wa hii dunia, kumpenda Mungu na kuwapenda watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaenda kwa undani zaidi juu ya suala hili la upendo kwa watu wahitaji, kwa watu maskini. Na tutazungumza kuhusu kugusa maisha ya wale wasioguswa au kuwafikia wale ambao hawajafikiwa. Kuwagusa wale ambao hawajaguswa na kuwafikia wale ambao hawajafikiwa. Unataka kubarikiwa? Unataka kuinuka? Fuata vizuri haya. Kugusa wale ambao hawajaguswa na kuwafikia wale ambao hawajafikiwa. Kwanza unataka Mungu akupende, uwe mwenye haki wewe. Unataka Mungu akubariki, akutumie wewe kama chombo chake kuwabariki wengine. Sikiliza haya ya leo nayokuambia, uguse maisha ambao hamna watu wanaowagusa. Uwafikie wale watu ambao hawafikiwi. Haleluya. Unakuwa ni rafiki kipenzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia siri. Mungu anataka tuombe na tunyenyekee kwake. Lakini usidhani ya kwamba nikifunga siku 40 nikiwa naomba usiku na mchana halafu sitendi haya ninayosema, usidhani unakuwa rafiki kipenzi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wala usidhani haki yako inakuja kwa namna hiyo. Haki inakuja kwa haya ninayokuambia, kuwafikiwa wale ambao hawajafikiwa, kuwagusa watu ambao hawana mtu wa kuwagusa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu tulisoma pale alivyokuwa anawaambia ile Injili ya Luka pale, akawaambia kwamba ole wenu ninyi Mafarisayo na waandishi, mnatoa zaka na mchicha na mnana, lakini mnaacha mambo ya haki, adili na upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, sijawaambia muache hayo, lakini fanyeni haya kwanza, haya mambo ya upendo, haya mambo ya haki, halafu hayo mengine myatimize. Lakini kasema nini unachokiona ndicho kinachokuambia kuna practice za kidini tu, hakuna tena Ukristo. Yaani unachokiona ni kwamba vile ambavyo si vya kwanza unaona ndivyo tunavyohangaika navyo kama vya kwanza. Halafu tunafikiri hivyo ndivyo vinatufanya tuhesabiwe haki. Hapana. Gusa maisha ya watu ambao hawajagusa, hawana mtu wa kuwagusa. Nimesema tunaenda kwa undani zaidi habari za hao maskini, habari za wahitaji, ni kina nani? Na ninaamini ya kwamba mpaka tunapokuja kufika tarehe 31 tutakapokutana na wale wahitaji, kila mmoja atakuwa na moyo wa kujua ni nini ambacho tunakifanya haswa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si hivyo tu, utakuwa umeshajua ya kwamba mpendwa wangu katika Kristo, una wajibu wa kumgusa mtu, wa kutoa kwa mtu kama unataka kupokea wewe. Wazazi, ninawasihi, mna kipato, wapeni pia vitu watoto wenu wawaguse watu maskini. Unapanda mbegu iliyo njema kwao ambayo itawasaidia siku zote. Haleluya. Unawatengenezea maisha ya mafanikio. Mbona mnawapa hela ya kwenda kununua pizza? Mtoto wangu wa kila wakati nipeleke, inaitwaje? KFC, KFC. Kila wakati KFC, haleluya. Na kisha niambia sasa unafikiria sasa ufanyeje? Unafikiria, waambia basi sawa, tafuta nafasi, unakongoja unaenda KFC, anakula chips, anakula kuku. Haleluya. Haleluya. Sasa nisipokumbuka kumpa na kumfundisha namna ya kutoa kwa wahitaji, ninamtengenezea nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna wajibu. Naambia kile ambacho huwezi ukakikuta kinasisitizwa na kinafundishwa kwa undani. Lakini ninawaambia siri ya haki ya Mungu inapatikanaje. Si unajua huu ufalme wa mbinguni ni habari si kula na kunywa, si tumekubaliana hivyo? Ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaangalia maeneo ya kugusa ambayo hajaguswa, kuwafikia. Na ninataka niamshe kitu ndani ya moyo wa kila mtu cha kutaka kuwafikia watu ambao hawajafikia. Tuwe na mioyo ya huruma. Haleluya. Biblia inazungumza habari za haki. Mungu, sijui niseme nini, anaitwa ni Mungu mwenye haki, ni mhukumu mwenye haki. Atasimama na atamhukumu kila mtu kwa haki. Ndio maana nimesema usihangaike kupindapinda, fanya tu neno la Mungu. Sikiliza tu neno la Mungu, maana yeye ni mwenye haki. Hatutasimama kwake kwa ujanja ujanja hata kidogo. Unaweza ukasimama kwa ujanja ujanja kwa mtu kwa kaacha kwamba msiwaonee watu maskini, shughulikeni kwa kuwapatia haki yao, ndipo ninyi mtaitwa wenye haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mmoja anakanyaga tu, anawatupilia mbali, hawajali, anaondoka ili huyo wala wale wanaotafuta haki kwa ajili yao. Haki inamgusa Mungu. Kitu kinaitwa haki kinagusa moyo wa Mungu. Nguvu yetu kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, huwa inakuja kwa sababu kulingana na kipimo cha haki iliyoko ndani mwetu. Haleluya. Sasa niwaambie, hakuna kuanzia vipindi vyote vya maandiko matakatifu viko vitatu, unaweza ukaweka vinne wale wanayetaka.
Anyway, ningalikuwa na ubao hapo ningekuambia. Lakini kiko kipindi cha kule kabla hata ya Musa, kipindi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Patriotic, kipindi cha mababa zetu hawa, baba zetu wa imani. Tutatazama katika kipindi hicho Mungu kilichomgusa si kitu kingine, ni haki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Iliyokuwa inapatikana kwa imani. Sio, ndio maana Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, lakini alihesabiwa haki kwa imani. Haleluya. Imani. Tutakuja kipindi cha sheria, maanake hicho ni kabla ya sheria. Kwa hiyo tunaweza tukavikusanya hivyo vyote viwili, maanake hata Musa alikuja kutekeleza kile ambacho Mungu alikwishamwahidi Ibrahimu. Kwa hiyo tutaita hiyo ya Musa na wakati wa Musa tutaita kipindi cha sheria. Kwa hiyo wakati huu wa sheria tutaona ya kwamba haki bado ndio ilimgusa Mungu. Na tutaona watu walihesabiwa kuwa wenye haki kutokana na namna walivyogusa maisha ya watu wahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kinachofuata cha kwenye historia ya ukombozi wa mwanadamu, historia ya maandiko, ni kipindi cha manabii. Tunaona manabii, tutaona manabii wakiwa wanaelezea, na tutaona kwa matendo, tutaona neno la Mungu ya kwamba watu haki Mungu aliwahesabia wenye haki kwa namna walivyogusa maisha ya watu maskini. Halafu kipindi cha mwisho ni kipindi tulichopo cha neema, kipindi cha Agano Jipya. Hivyo vipindi viwili hivyo ni Agano la Kale. Wakati huu vile vile haki yetu inatokana na namna ambavyo tunagusa maisha ya watu, hasa maisha ya watu wahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunaanza sehemu ya kwanza. Tuanze kwa sehemu ya sheria, wakati wa sheria, kipindi cha Ibrahimu, Isaka, Yakobo pamoja na Musa. Ndiye anakuja kusili yale maagano yaliyonenwa na Mungu juu ya Ibrahimu. Kwa hiyo tuone ni nini tunazungumza habari za kuwagusa ambao hawajaguswa na kuwafikia ambao hawajafikiwa. Tuone maandiko ya kwanza huko. Sijui, hamna haja ya kuelewa maandiko ya kwanza. Inaaminiwa kitabu cha Ayubu kimeandikwa hata kabla ya vitabu hivi vya sheria. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 29. Tutasoma kuanzia mstari wa 11, tutaenda haraka mpaka wa 17, afu nitawaelezea. Ayubu 29:11 mpaka 16, 17. Neno la Mungu linasema, kama huyu ni Ayubu mwenyewe, maana hivi vitabu huwa kuna watu mbalimbali wanazungumza. Huyu ni Ayubu mwenyewe, mtumishi wa Mungu, mtu aliyekuwa na haki. Sifa zake kule mwanzo, unajua alikuwa ni mtu mwelekevu, mcha Mungu, mtu mwenye haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mkamilifu, mwelekevu, aliyemcha Mungu na kuepuka nini? Uovu. Anasema hapa baada ya kupitia mateso mengi, ule mstari wa 11 anasema, maana sikio langu liliponisikia ndipo, maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. 12. Kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia. Neno maskini kitu cha kwanza. Sasa tutachambua, sio maskini, si maskini tu, maskini jumla. Haya, anasema yatima naye na yule aliyekuwa na Kwa sababu, narudia 12. Kwa sababu nalimuokoa masikini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Haleluya. Kwa hiyo yatima, kwa hiyo analaini masikini, yatima na yule asiye na mtu wa kumsaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakueleza mambo ambayo aliyafanya. Anasema na alimuokoa maskini aliyenililia, maskini aliyemlilia alimuokoa, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Nataka uone nini kilimfanya Ayubu kuwa mwenye haki, mtu mwelekevu. Haleluya. Mstari wa 13. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Oh, kwa ajili ya hivyo alivyofanya, baraka ya aliyekuwa karibu na kupotea ilimjia. Yaani wale watu waliowasaidia, baraka ilimjia kwa ajili hiyo. Na kwa ajili hiyo akaendelea akamsaidia na mjane, underline mjane. Kwa tumeshaona kuna yatima, tuna maskini hapo, tuna yatima, tuna wajane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Tuachane na 14, twende 15. Anasema na alikuwa macho kwa kipofu. Maana yake ni nini? Kwa wale ambao walikuwa hawaoni, yeye alikuwa macho kwao, akiwasaidia kwa sababu yeye alikuwa na macho, si ndio? Na alikuwa macho kwa nani? Haya, na alikuwa miguu kwa aliyechechemea, kwa viwete ambao walikuwa hawawezi, yeye alikuwa miguu na miguu kwao, maana yeye alikuwa na miguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa dawa ya mtu nisiyemjua, na dawa ya mtu nisiyemjua na aliichunguza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushike yale ambayo ni key. Kwa hiyo kabla sijaendelea nisemeje? Hawa niseme hivi, masikini, yatima, wajane ni vyombo vya Mungu hapa duniani kwa ajili ya sisi kuonyesha upendo. Ni vyombo vya Mungu sisi kwa ajili yetu sisi kuonyesha upendo. Ni vyombo vya Mungu kwa ajili yetu sisi kuweza kuhesabiwa haki au kuhesabiwa hatia. Kila wakati wapo na hawapo kwa bahati mbaya. Ndio maana usidhani kwa sababu umaskini ni roho, usidhani kuna siku moja utaomba maskini waishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulikuwepo na wajane wengi katika nini? Samaria. Katika wanini? Wakati ule. Lakini Yesu yule nabii hakutumwa kwa wajane wote, alitumwa kwa mjane wa Sarepta. Haleluya. Kulikuwa naamini vipofu wengi na viwete wengi, lakini Yesu hakuponya kila mmoja, aliponya wale ambao aliwaponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo maskini wengi, ndio wako, ziko roho za maskini ambazo shetani anatafuta, lakini wako maskini ambao wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Si mnafahamu hilo? Yohana sura ya 9, wakati wanazungumza wanamuuliza Yesu, kwa nini huyu mtu amezaliwa kipofu tangia, nani aliyetenda dhambi, wazazi wake au yeye? Yesu alijibu nini? Hakuna aliyetenda dhambi, si yeye wala wazazi wake, bali yuko hivyo kwa yeye, ili kazi za Mungu ziweze zikafanyaje? Zikadhihirishwa. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.